Masoud Kipanya, nathamini unachokifanya.
Penda unachokifanya.
Hivyo wimbo hujawahi kusikia?
Sijawahi kusikia. Utakuwa wa zamani sana eh?
Ni wa Professor J, mwana hip hop nguli. Lakini wewe sio hip hop usikilizaji sana jamaa. Unasikilizaga muziki gani? Singeli.
Na mimi napenda blues.
Niambie lakini.
Mimi niko fresh. Ah, ndio tuanza? Haiwezekani. Ana mimi niko busy chora katuni hapa ya kesho. Da.
Niigilizie. Nichungulie.
Hauwezi kuangalia, hauruhusiwi. Mpaka ununue gazeti.
Huwa anaficha hizi katuni hadi watu wanaoshinda naye hivyo wazione.
Hawaoni.
Tunakuja kushtukia katuni zimeshapostiwa.
Unapoteza utamu ukiona ile kazi. Si ndio? Una maswali gani leo?
Nilikuwa naangalia kipindi cha kwenye channel yetu ya Kipanya Television.
Yes.
Kuna kile kipindi cha KP Joint.
Ndio.
Ambacho actually huwa kinaelezea historia yetu kama safari yetu, mchakato ya kpmotors na kila kitu.
safari, mchakato,
Nimeona kwenye kipindi ambacho kimeruka, sikumbuki tarehe lini.
Hivi juzi juzi.
Ehe. Ila ulikuwa unaelezea kuhusiana na safari yako ya Japan. Unaelezea jinsi ambavyo ukaenda kwenye museum ya Toyota na mambo mbalimbali ambayo umejifunza kule. Lakini pale mimi nilipata swali moja tu. Kuna dhana fulani ulikuwa unaongelea kwamba hivi wateja ni kama vile huwa hawajui wanachotaka. Yaani usisubirie mteja akwambie mimi nataka iPhone 17 iwe na feature hii hii na hii na hii. Yaani
Umeiweka vizuri, iwe hivi hivi Kusema kweli.
iwe hivi na huwa wajuagi.
Yes.
Kwa mfano sasa hivi KP Wear, usubirie mteja akwambie bwana nataka t-shirt yenye hivi.
Unless umewapa ruhusa kama vile tunavyoambia chagua katuni, alafu tunakutengenezea. Lakini vinginevyo anaweza asijue mpaka akiona.
Hebu nipe hiyo dhana vizuri nielewe.
Hivi nilifanya mwaka 2024 nadhani mwishoni. Ilikuwa ni wiki mbili ambazo masuala ya innovation, masuala ya business, masuala ya uongozi. Kukawa na intensive training, yani tukapata kama wiki mbili hivi, lakini ni za darasani kuanzia asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Kabisa.
Kabisa. Wanaingia maprofesa kutoka vyuo mbalimbali vilivyokuwa Tokyo na karibu na Tokyo. Walipangiwa sessions za kutufundisha. Na sisi tulikuwa tumetoka Afrika, ni viongozi wa makampuni, ma CEO na kadhalika kutoka sehemu mbalimbali. Kuna wengine kutoka Zambia upande wa kusini, mashariki na magharibi pia. Kuna watu walitoka nadhani Ghana kama sikosei na sehemu nyingine nyingine, lakini kwa Afrika zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakizungumza pale kwenye KP Joint ni hiyo dhana ambayo sikuwahi kuifikiria. Yule profesa ambaye anatufundisha ndo akatuambia kwamba kwa kawaida, akatumia neno dunia akimaanisha watu mara nyingi hawajui wanataka product gani. Ni kazi ya innovators kuja na vitu ambavyo mwisho wa siku vinakuja vinafaa kwa kiasi kikubwa sana. Na kweli ukiangalia, nani alikuwa anasema tunataka akili mnemba? Nani hata alikuwa anajua? Ila tu of course kwa matukio ya kidunia yanavyokwenda unaweza ukabashiri kwamba, lakini hatujui tunataka nini. Akawa anatuambia kwamba dunia haikuwa inataka smartphone. Tulikuwa tumetoka kwenye simu za mezani, si ndio? Alafu kuna watu wakabashiri wakaja wakatengeneza simu za mkononi, lakini lengo lilikuwa ni mawasiliano tu, kwamba haiwezekani huyu mtu akapigiwa simu akiwa popote, si ndio? Kwa sababu sasa hivi lazima apigiwe simu akiwa ofisini au nyumbani, yani awe stationed, awe sehemu, si ndio? Lakini ifike pahala huyu mtu tumpate, ndo zikaja zile mobile phones. Zilipokuja mobile phones zile, kwetu ilikuwa ni mapinduzi makubwa sana kwenye dunia hii, kwa maana ya kwamba kwa miaka yote hii simu iko nyumbani, unaita appointment, yani ilikuwa huwezi hata kuicancel. Umenielewa? Kwa mfano mimi na wewe tumekubaliana tukutane posta saa 9, alafu mmoja wetu akapata dharura, lakini mmoja akatoka saa 8:30 anaelekea posta, alafu umpata dharura, unamjulishaje? Kwa hiyo zilipokuja simu za mkononi tukahisi tumemaliza, kwa maana ya kwamba bwana, hii sio mchezo. Lakini kumbe kila siku watu wanafikiria, wanafanya tafiti. Kwa hiyo ulipokuja mfumo wa smart, kwa maana ya kwamba kompyuta kuileta kwenye simu, kuifanya simu isiishie kupiga tu. Mimi mwenzako nimepata bahati ya kuishi kwenye dunia zote mbili, by the way. Niliishi kwenye dunia ambayo haikuwa na mobile phone Kabisa, sio smartphone, mobile phone 97, 6, 5 kurudi nyuma.
Kabisa.
Sawa, kwa sababu nilikuwa tayari nafanya kazi, kwa hiyo naijua. Kwa hiyo ilipoingia mobile phone ya kawaida ambayo inaturuhusu kupiga simu, kwetu ilikuwa ni kubwa. Walipoleta kitu kinachoitwa SMS, kutuma message, Ay, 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 yani ilikuwa yani so mchezo yani.
Hatari.
Sasa kwa sababu kwanza kulikuwa kuna kitu kinaitwa pager zile, yani kama sijui unafanyaje, alafu mtu anaona nini anakwenda, yani tulikuwa tunajua tumemaliza, na tukajua kabisa kwamba dunia itaenda kwa muda mrefu sana na hizi mobile phone, kwamba sasa unapiga unatuma SMS.
Pager, yeah.
Hatukujua kuhusu smartphone. Kwa hiyo kina Steve Jobs na wataja tu hao kwa sababu wanajulikana, lakini ukweli ni kwamba kulikuwa kuna watu wengi sana ambao walizianza hizo harakati hizo.
Majito
Umeona? Walipokuwa wanahangaika, walipotuletea smartphone tukashtuka, tukashangaa. Umeona? Na zikaja zikateka dunia, zikaiteka dunia kwa kiwango hiki ambacho na bado innovation inaendelea kila siku, kuna features zinaongezwa, zinaendelea, zinaongezeka. Na mfano mmoja mzuri umeutoa hapo uliposema kwamba hata leo iPhone sijui 15, hatujui 16 itakuja na nini. Kwa hiyo hatuwaambii Apple wekeni hiki na hiki na hiki na hiki, yani sisi tunasubiri na ikifika siku inafunguliwa tunapapatika, tunakwenda. Kwa hiyo dhana hiyo ya kwamba trendsetter anatakiwa kuwa ni innovator au mfanyabiashara mwenyewe ni kitu ambacho lazima kikukae. Mimi ilinipa nguvu kwa sababu kama kaypee Motors, kwanza kwa Afrika, kwa Tanzania ni matajiri wachache sana wataanza kuzileta hizi gari zikiwa mpya, kina Tesla, si ndio? Lakini tulio wengi tutazipokea hizi gari zikiwa used, zitatumika huko, zitakuja. Kwa hiyo tunakubali kwamba zipo, zinakuja, lakini pia sio kutoka kwa Waafrika, sio kutoka kwa Mwafrika. Kwa sisi tumevunja hiyo miko, tunasema tunawapelekea.
Ujumbe kwa watu wanaofanya biashara ni kwamba wasiogope kuwa trendsetter. Kwa sababu kuna notion ile kwamba kwa mfano unaonaga watu anataka let's say kuweka hardware. Kwa hiyo anaangalia kabisa eneo ambalo tayari na kitu fulani kinaendelea.
ujenzi unaendelea,
Biashara yote ile mtu anaangalia kwamba tayari ambapo kuna kitu fulani kinaendelea, sio mbaya, ni nzuri. Ingawa kuna mida ukifanya hivyo wewe ndio unakuwa ndo late to the party, unaingia sehemu ambayo tayari yani unachelewa kupata hiyo fursa ukiwa unaogopa kuwa trendsetter. Kwa maneno yako wewe, hii kitu inamaanisha nini kwa wabunifu wetu hapa Tanzania?
Usha experience hiyo kwamba mtu akifungua chips hapa, baada ya muda tuna mwingine tena akafungua chips pale.
pale
Tunaogopa kuanzisha vitu vipya kabisa kabisa kwenye maeneo wakati mwingine mapya kabisa kwa sababu ya kupoteza. Lakini mimi nachojua ni kwamba siku zote mtu akiwa wa kwanza, possibility ya kuvuna kwa kiasi kikubwa ni kubwa. Of course anaweza akaanguka vile vile, lakini unajua akiwini anawini pakubwa.
kabisa
Umeona? Na ni nzuri kufanya research, sio kosa kama ulivyosema, kufanya utafiti na kuangalia hii sehemu kuna market, kuna nini, kuna nini. Kwa hizi biashara za kawaida. Unajua kuna biashara zinajirudia. Kwa sababu kitu kama hardware si kitu kipya. Sana sana ni kwamba tu unaipeleka sehemu kuna hardware chache au hakuna kabisa. Sina mifano ya haraka haraka, lakini mfano mmoja ni kama huu wa kwetu wa gari ya umeme. Umeona? Yaani kuthubutu kitu kama hicho unapaswa kuogopa.
Tunaitaga first mover advantage.
Yes. By the time watu wakija wengine kutaka kuingia, yani nyinyi mko mbali Of course maumivu mengi mtawabebea wao.
Mko mbali sana.
Si unajua? Maanake nyinyi mtakosea, nyinyi ndo mnaochonga ile njia. Wale wakija wanapita kwenye njia ambayo nyinyi mmeichonga. Lakini mimi naona ni nzuri sana kutoogopa, na ndio maana unaona vitu vingi sana havifanyiki Afrika. Vitu vingi sana vinafanyika kutokea nje ya Afrika alafu tena vinaletwa. Kwa miaka mingi tunaendelea kuwa ni consumers kwa sababu ya huo uoga, na ni huo uoga ambao unasababishwa na vitu vingi sana. Financing, watu ambao wanapaswa kutoa hela wanayaogopaga mawazo kama hayo. Wapi imefanyika? Nani kafanya? Lini imefanya? Ah, wewe bwana, hii kitu umesha testi, umepima, umefanya nini? Kwa matokeo yake unakuta Afrika siku zote inabaki nyuma kwa sababu ya watu mentality hiyo ya uoga. Mpaka mjomba wako anaweza akakutisha, mzazi wako anaweza akakutisha, rafiki zako anaweza akakutisha kwamba hii kitu nani kafanya hii. Wanataka ufanye kitu ambacho tayari mtu amefanya.
Kwa kuongezea kwenye hiyo dhana ya kusema profesa, na kitu kingine sijui nikiwekeje, ila ni dhana nilisikia kwa mwalimu wangu mmoja ujasiriamali Bwana McDonald Lanzi kutokea Katubuka Community Consult. Unawafahamu Katubuka wale?
Yes.
Lanzi alikuwa anaongea kuhusu kwamba kuna product nyingine ambazo mtu anatengeneza akiwa na lengo fulani, lakini zikija sokoni
kuna kitu kinabadilika,
kuna kitu kinabadilika, au labda wateja jinsi wanavyoichukua, yani wanabadilisha kabisa matumizi, na ni kitu ambacho baadaye kinakuwa kinaizidi kunufaisha biashara yako. Akawa anatoa mifano yake miwili. Moja, akatoa mfano wa Akasema kuna mafuta ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kukamulia ng'ombe.
Ukisema kukamulia ng'ombe kwa maana ya kwenye chuchu za ng'ombe pale unakuwa kama Unayatumia wakati unakamua.
Kwenye chuchu, unakamua. Kamua, ehe.
Okay.
Yaani watengenezaji wale walibuni kama haya mafuta yawe specifically kwa ajili ya kusaidia hiyo kazi. Lakini alipokuja sokoni wajuba wakabadilisha Siku hizi ndo wanatumia sana kukupaka.
matumizi.
Yaani ukienda mijini huku wadada wanatumia kabisa, yani ndo wanajipaka yani wao wenyewe mwilini. Eh? Akaja akaelezea na dhana nyingine ya marathon.
Mbio hizi.
Anasema walioleta marathon walikuwa wanadhani kwamba yani of course ni kitu cha watu wakimbie.
No, maana main ni afya.
Hiyo main ni afya. Lakini siku hizi marathon zimekuwa kila kitu. Zinatumika kwa ajili ya wateja wote wanaoenda kwenye marathon. Pengine si tu kwamba wanataka kukimbia. Wanataka ku network, wanataka ku
Za halali zile network, lakini kuna mpaka mapenzi
mpaka mapenzi yako ndani. Na huwezi amini hivi vitu vyote vingine hivi vinaongeza mauzo sana ya marathon kuliko hata la kukimbia. Au hata kwenye yale maziwa. Hii sababu ya wadada kujipaka kwenye ngozi yale mafuta ya ng'ombe inafanya mauzo mengi zaidi kuliko hata mauzo yenyewe Hii dhana unaiwekaje na ukichanganya kwa mifano hata hiyo ya marathon?
kutumika kwenye ng'ombe. Sasa hii kwenye kuna maajabu kidogo kwa sababu mezani na field ni vitu viwili wakati mwingine Tofauti.
Tofauti.
Na mimi siogopagi hiyo kwa sababu huo mlango huwa nauacha wazi. Kwa maana ya kwamba yes, tunasema kwamba dunia huwa haijui inataka nini, si ndio? Kwa upande mmoja. Kwa hiyo tunawatengenezea vitu tunawapelekea. Dunia inaweza ikawa isijue ilikuwa inataka nini, haikuwa inajua kuhusu hayo mafuta, si ndio? Lakini dunia kwa maana ya marketing na uwezo, najifanya nazungumza kama mtaalamu wa marketing hapa, lakini kwa uzoefu tu wa kawaida, mara nyingi wanaona field kitu kinabadilika. Kwenye utekelezaji vitu huwa vinabadilika, hata kwenye projects vile vile mnavyoipanga mnavyoichora ni tofauti kabisa mnapokwenda field kwenye kuikamilisha. Na kusema ukweli, nikitoka kidogo, labda inaweza mfano uliotoa ni tofauti, lakini mfano wa marathon ni lazima ukubali, yani wewe unaikitengeneza kile kitu uwe open minded, yani kwa maana ya kwamba usikasirike kikitokelezea tofauti, kwa sababu wanavyopokea watu ni tofauti na wewe ambavyo unakuwa umekifikiria na kuenda kukitengeneza.
vitu vingine
Yani hiyo mimi nimeiona mara kadhaa, yani mnavyopanga na mkienda field kitu kinatokea.
Je, hii inaweza ikawa ni msisitizo mwingine kwamba wabunifu yani wasiogope kupeleka bidhaa bado hazijatimia, kwa sababu kama field inakuongezea more kuliko hata pengine your initial idea.
Love that.
Yani inasema nini kuhusu wale watu wanaosubiri mpaka vitu viwe yani mwa, yani
Nadhani pia tutumie Shedrack kipindi hiki kila tunapopata nafasi kuwapa watu links kwa ajili ya kwenda kujifunza. Kuna mtu anajua ameona kitu fulani, mwingine hajui. Ukienda YouTube andika Harvard School of Business. Wale Pamoja na kwamba Harvard ni chuo kikuu kikubwa sana Marekani, lakini dunia jinsi ilivyokuwa nzuri, wamezitengeneza sessions ambazo wanaziupload kwenye YouTube.
Business School.
Na mimi wanapenda sana kuziangalia zile sana sana sana. Kwa hiyo siku moja yule lecturer wakati anazungumza akawa anazungumzia hiyo issue ya unapotengeneza product yako, bidhaa yako, kitu chako, alikuwa anasema usisubiri kiwe kwa 100%. Hiyo kitu mimi ilinifundisha sana sana sana, kwa sababu akasema ukamilifu wa ile bidhaa hauwezi ukakamilika kwenye kichwa chako na mikono yako pale ulipo, ni lazima mtumiaji ndo akakitumie. Sisi watu tunataka tupeleke kitu perfect. Sawa. Yani unaweza ukaiangalia gari ya KP haiwezi kawa perfect kama Toyota au Mercedes Benz. Kwa sababu nyingi tu, kwa sababu kumbuka umri wa Toyota, umri wa Mercedes Benz, umri wa Ford, sawa, ukilinganisha na umri wa kaypeemotors ni tofauti. Ukizichukua hizi applications kwa mfano, apps ambazo tayari ziko kubwa, si ndio? Huwezi ukalinganisha na apps hizi ndogo ambazo leo ndo zinaanza. Kwa hiyo maanake startups zilivyo ziko ndogo. Anafundisha, anasema kwamba unapokitengeneza kitu chako usisubiri kiwe perfect, kwa sababu hakitokuja kuwa perfect. Kwa sababu kinakuwaje perfect wakati hawajakitumia watu?
Yes.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo akawa anazungumzia umuhimu wa kukichukua kipeleke sokoni. Unajua sisi tunaogopa kuchekwa. Sasa hilo nalo pia nalo ni tatizo jingine, kwa sababu kule duniani kwenye shelves Za vitu kwenye supermarkets, kwenye showrooms, kwenye makabati ya applications, tayari kuna vitu bomba kabisa.
Smart kabisa.
Lakini sasa tunasahau kwamba vile vitu vyote unavyoviona siku ya kwanza havikuwa
Havikuwa vile.
Umeelewa, eh?
Yaani unatengeneza messaging app, unaangalia WhatsApp ya sasa hivi.
Application ya kunetwork watu unaiangalia Instagram. Unafuta, unaacha, Unaenda kufanya biashara ya kuuza nazi.
Unaacha.
Why nazi? Na yeye alikuwa na sababu mbili. Ya kwanza ni kwamba tester mkubwa ni ule mlaji. Sawa.
Mpelekee.
Mpelekee, namba moja. Lakini namba mbili anasema hii dunia haisubiri. Yaani hicho kitu unachokitengeneza usifikiri mawazo hayo unayo wewe peke yako. Sawa. Kwa hiyo anasema peleka, kwa sababu competition ni kubwa sana. Kwa hiyo wakati fight kukijenga kile kitu, kwa sababu pia mwisho wa siku pia hautakiwi upeleke uchafu kabisa. Lakini wewe you've done your best, yani unajua umefika, yani umefanya mfano, yani mimi nina mifano mizuri sana kwenye KP, sawa, kwenye gari. Tuna wazo tunasema tunataka kutengeneza gari, mchoro upo, 3D ipo, sawa. Lakini ndo unachukua watu, mnatengeneza team, welders, Sijui spray painters, mafundi umeme na nini na nini.
Welders.
Hawa ni watu ambao unawachukua hawajawahi kutengeneza gari.
Kwa kesi yako ilikuwa
Yes, kwa kesi yetu hawajawahi kutengeneza gari, lakini wanakuonyesha uwezo kwamba bana, yani umenipata kitu hiki hapa. Tena kwa kesi yetu sisi ukiangalia kwa mfano gari ya kwanza ile finishing haijawahi kutokea kwa Tanzania, niwe mkweli.
Ya, kabisa.
Na sisi wakati tunaitest ile gari pale Mlimani City, watu walikuwa wanakuja
Ndio maana ukaambia umeimport China.
Umeimport, walikuwa wanaangalia ule mterezo ule, ile gari nyekundu, kwa sababu sisi sio wa kwanza kutengeneza gari, lakini watu wengi wanachukua mabati wanaunganisha unganisha, yani mtu anatengeneza ile gari anatengeneza kile kiini cha gari Najua lengo lake linakuwa baada ya hapo kwenda kuiboresha, lakini anakwama.
Iwe inatembea.
Hata hizi gari zinazokwenda zitakuwa zina makosa, na zile za mwanzo pia zilikuwa zina makosa za makampuni mengine, lakini peleka. Kwa sababu gani? Wale ndio watakaokupa mrejesho.
Tena ngoja nikwambie, nikumbushe kabla sijasahau. Mimi nakumbuka gari yetu ilikuwa haijafunikwa. Nakumbuka siku ambayo unasema tunaanza kujadiliana kwamba au tu tunafunika. Ni wazo ambalo lilitoka kwenye maonyesho, sijui ni Mwanza, wapi. Hatukuwa tumewaza funika hivi. Na sasa hivi kwa taarifa ni kwamba oda nyingi tunapewa na wateja wanapenda lilivyofunikwa kwa ajili ya delivery. Mwanzoni hilo halikuwa wazo, yani kabisa from the beginning.
Utalipata wapi mezani hilo?
Halikuwa wazo letu.
Kwa sababu mezani ni pick up ya kawaida.
Ilikuwa ni pick up ya kawaida. Tena mwingine akasema bana, niwekee na
Niwekeni cold room. Kwa sababu yani wale wasingeweza kusema maneno yale kama tu sisi tungekuwa tuko mezani.
Kabisa.
Somo kubwa kwenye hili ni peleka. Sisi tunaogopa kuchekwa. Maki unajua na sisi wa Afrika rafiki yangu tuna, ila sio Afrika, unajua watu wa dunia nzima, unajua sisi watu nadhani ni sisi watu weusi. Yaani ukija ukiangalia mijadala ya kitu fulani kwa wazungu, huko kuna siku niliambia kuna mtu alimchana Elon Musk.
Ndio. Hadi juzi ndio mmoja Elon anabishana na yule mbunge kutoka Somalia. Akamwambia yeye ni ni duniani. Kwa mjadala pia unaendelea.
Ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo usiogope, peleka, kwa sababu wale ndio watakwambia bana, hapa kuna mapungufu haya. Twende kwenye kwa mfano siagi, peanut butter. Unazungumzia wajasiriamali hawa ambao unatengeneza sijui peanut butter, unatengeneza pilipili, unatengeneza sabuni, unatengeneza nini, unatengeneza nini. Yule mteja ndio atakwambia bana, kuna harufu fulani kali. Sawa, lazima ule mrejesho utaupata, lakini baada ya watu kutumia ile bidhaa. Na kama ni tatizo kubwa, utaona watu zaidi ya mmoja wanakuelezea hicho kitu.
Kwa ukiogopa kuipeleka hata kwa mtu mmoja, you are killing yourself.
Yes, you are. Peleka. Yaani peleka product yako ipeleke. Yaani ndio kitu mimi nimefunza. Kwa sababu kumbuka, ukiacha vitu vingi, udambu udambu mwingine wa ndani zaidi ambao unafundishwa pale chuoni moja kwa moja, lakini kimsingi ni yale.
Ni knowledge Ile.
Unajua it's all about we mpokeaji unapokeaje. Mimi nakwambia inawezekana wewe ukawa unaziangalia zile sessions za YouTube, wewe ukapata vitu zaidi kuliko mtu aliyokuwa darasani.
Mnatofautiana cheti tu.
Yes.
Kwani hivi kuwa na cheti cha business management na wewe kuwa na maarifa business management vinatofautiana nini? Kwa sababu wewe business kwanza, by the way, business wewe tunategemea ukamanage biashara huko.
Tutegemea ukaajiriwe sana.
Mshindanie benki huko.
Maarifa ni kitu kizuri zaidi.
Pata maarifa. Kwa ulimwengu huu kuwa mjinga ni kama kujipendea, eh? Yaani ukipima na zamani unasemaga madirisha siku hizi yamefunguka.
Jana niliona Instagram, unajua hii issue ya iShowSpeed.
Yes.
Si imewafanya fanya watu sana, sijui kuna wengine mpaka anatoa machozi, nabeba bwege, unalia nini? Wanawalaumu wazungu, sijui wametufuma. Mimi nikaandika Kwenye moja kati ya post mimi akanikera kusema Marekani mweusi Anasema IShowSpeed ametufungua Uamerikani sijui system na nini.
Ni Marekani mweusi analalamika.
Mimi nikamwambia do not blame the whites. Nikamwambia msifanye kama vile Afrika iko Jupiter. Nikamwambia una zana za kukufanya uijue Afrika na dunia kwa ujumla iko mkononi kwako.
Ujue zipo.
Nikamwambia smartphone ni portal kwenda duniani. Watoto wangu wanauliza baba, hii nini? Naambia Google. Naambia kila ukisikia neno jipya nenda katika simu yako, andika upate maana yake uweze kuelewa. Na Wamarekani unajua ni moja kati ya, sijui nitumie lugha gani,
Wajinga wa geography.
mimi sitaki kuita wajinga wa geography. Sababu geography ni maisha, unajua eh? Geography wajinga tu.
Sema ulichokuwa unasema, maana nimekukatisha. Ni wajinga.
Unakumbuka zamani tulikuwa tunacheza michezo, unashika atlas. Alafu unamwambia mtu nionyeshe Khartoum iko wapi? Kijijini. Mtu hajawahi kutoka hata Nairobi, lakini anaivuta picha ya Afrika, alafu anajua kabisa Khartoum iko upande wa Afrika Mashariki juu kidogo, anajua. Togo iko wapi, anajua Togo iko west, Nigeria iko west. Kwa hiyo anakwenda anakuonyesha pa.
Mimi wanadhani kwamba kama vile ambavyo Mtanzania wa kawaida tunaamini English language yake kidogo kwa sasa hivi inakuwa ina score C. Marekani wa kawaida jiografia yake ina shida. Si nao kutana nao mimi, lakini yani naonaga kwamba Geography za Wamarekani zina shida.
Unajua ile ina sababu eh?
Wale jamaa ukiachia wale elite wachache ambao yani wale wanaotoka, sababu hata unao tunaokutana nao huku wengi ni wale ambao tayari hivyo, lakini wale wa kawaida yani wengi hawajui.
Wana sababu za kutoka. Kiacha sababu nyingine hivi, unajua kuna watu hawajawahi kufika east ya Marekani. Nakupa mfano Dar es Salaam ilivyojengwa, ilivyojitosheleza na mambo yake. Mwanza iko hivyo hivyo, Lindi iko hivyo. Yani mtu atasafiri kwa sababu ya kutaka tuende kutafuta opportunities, lakini ni kwamba katika hali ya kawaida, sisemi kwamba kila sehemu iko vizuri, kwa sababu kwa Marekani unajua South iko chini sana, umeelewa?
Ndio.
Lakini kwa kiasi kikubwa ni kwamba kuna mtu anaweza akasema mimi nitoke nifuate nini?
Hivi unajua nacheka nini? Tumeanzia Marekani mbali sana. Hivi una habari kwamba Tanzania hii wanaoongoza kwa kutembea ni watu gani? Ni watu wa Kigoma.
Waha.
Waha. Sio utani.
Yes.
Na wanaoongoza kwa kutotoka ni watoto wa Dar es Salaam. Hawa watoto waliozaliwa Mwananyamala ndo hao ambao yani anaweza akamaliza mpaka anakufa hajatoka Dar es Salaam.
Hajatoka Dar es Salaam. Lakini sababu unaijua, mtu aliyekuwa Isimilo, Isimani, ngoja mtafute sehemu ya kwenu kule.
Na amemake it. Isimani.
Isimani. Njaa yake ni kufika Dar.
Ndio.
Si unajua eh?
Ndio. Wadaa hana hiyo njia.
Mtu wa Dar njaa yake ni kutoka Dar kwenda nje ya Tanzania.
Unajua kwa mfano kama Iringa sisi kwetu, mtu unaweza ukasoma mpaka chuo kikuu, mpaka PhD ukapatia Iringa.
Sawa, ni Na magorofa unayapata wapi?
Isipokuwa unakuwa tu huna exposure. Yako mawili matatu, ila utakosa exposure.
Madaraja.
Yaani safari ya kielimu Kigoma ilikuwa lazima utoke nje hapo.
Ile ndio inaweza kuwa ni sababu ile eh?
Ni sababu kubwa.
Kubwa.
Kwa wale jamaa ndoto zao zilikuwa ni yani kwa umbali mkubwa sana.
Lack of resources ndiyo.
Marekani sasa anakuwa ni yani amejitosheleza, yani ulichokiongea.
Ana vitu yes, yeah.
Sasa nimeona tumeongea tu kule, kumbe hata hapo kwetu vivid.
Hata hapa hiyo inatokea.
Mtu amezaliwa Magomeni, anafanya haso Magomeni, na anapata na anakuwa Bontown.
Na anapata. Hawezi kwenda Kigoma.
Aende kufanya nini?
Ingawa sasa kinyume chake pia ni sahihi zaidi. Mara kadhaa watoto wa Dar es Salaam unakuta amesoma labda kozi ya ualimu, ana degree yake. Na unajua wanapoanza kupangiwa ualimu hawawezi watu wote wakawa Dar es Salaam. Mi mdogo wangu nilimwambia Munira amemaliza ualimu akapangiwa TABORA. Umeelewa eh? Yani bro, sasa mimi nifanye mpango. Lakini mimi nikiitazama TABORA naitazama fursa kubwa sana.
Yes.
Kwa sababu TABORA na maeneo mengine shamba unakodisha kwa 60,000. Na hiyo mentality lazima uingiziwe na watu wengine, vinginevyo huwezi kuielewa. Yaani unapotaka kukua kiuchumi, mimi nakwambia unatakiwa utoke Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa sababu haya magorofa hayakusaidii ujue.
Ndio.
Tayari kumeshajaa wajanja wako wengi sana. Lakini una uwezo kabisa ukawa mwalimu ukatoka hapo ukaenda TABORA, sawa, wakati unafundisha, kwa sababu kumbuka kilimo cha sasa hivi unaja wewe kushika jembe na kuingia kwenye matope. Naiona TABORA ambayo unakodisha shamba kwa 60,000, sijui eka moja au sijui eka ngapi, unawalipa watu, wanasimamia, wanapanda mpunga, wanafuatilia, wanasimamia mpaka unakwenda unavuna. Hebu imagine mwalimu na mshahara wake, alafu anafika sehemu kama TABORA, anaweza kutafuta maeneo akakodisha Mashamba alafu akalimisha mpunga. Sisemi kwamba kila saa utapata kilimo, si unakijua kilivyo, lakini hebu niambie majaribio hayo yanaweza kukupa maajabu gani? Nishapata hadithi za watu wengi sana, amesema nilihamishwa hapa nikahamishiwa mkoa, niliumia sana, lakini baada ya kukaa I say sirudi da.
Au tunahitaji mtu kama Speed tena afanye tour ya interior part kufumbua, kwa maana watu wanaamini fursa mikoani hamna kama hizo anachofanya huko. Lakini anyway, kurudi kwenye swala lako la mjadala tumekuwa nao, inawezekana ndio chanzo cha biashara nyingi watu kuigana igana, kwa sababu
watu wengi mnafanya kitu kimoja.
Yani kushindwa kuanzisha, mwisho wa siku mtu anaamua tu bwana atasubiria Masoud ameanzisha basi na yeye atakuja kukopi, au ameanzisha atakuja, yani ndo nadhani kitu kama hicho.
Inawezekana, na hakuna garantii kwamba ukiwa wewe wa kwanza utafaulu. Lazima ifahamike hiyo. Chochote kinaweza ikatokea, lakini mimi bado naamini katika kutoogopa kuwa wa kwanza. Kuna faida kubwa sana kwenye kuwa wa kwanza. Pamoja na kwamba narudia tena, mapigiko yote utayapata wewe, watakaofuata unajua wanajifunza kutoka kwako Katika hali ya kawaida.
Utatengeneza njia. Usiogope kupeleka sokoni,
Itaenda kuwekwa sawa na wateja.
Wateja.
Watakupa feedback, utarudi unarekebisha. Alafu itafika kipindi, nataka nikwambie kitu kimoja, hutopokea feedback za watoto kwa sababu fikiria, una product moja, watu 1000 wana mawazo tofauti, unachukua wazo la nani? Wapi? Hivyo hivyo. Subamiti zao.